Ya mambo vipi? Kwa majina naitwa Mjanja wa Kiwanja na hii ni Top 5 Dzaleka. Tunapatikana Instagram, Facebook, YouTube na Twitter. Na kama wewe mara kwanza kufuatilia kazi zetu, please hapo chini kuna alama wekundu, utabonyeza, utakuwa kwanza kupata video zetu. So kwa hiyo na kama una maoni utadondosha hapo chini kwenye comment section, utakuwa umeitisha sana. Na siku ya leo kwenye Top 5 Dzaleka niko na dada. Mambo vipi?
Salama.
Unaweza kuongeza sauti ili tuelewane vizuri, si ndio? Mambo ni aje?
Salama.
Uko sawa?
Ndio.
Kwanza nataka nifahamu jina lako, unaitwa nani na unafahamika kwa jina gani?
Mi naitwa Rashel Alphonse na hiyo hiyo jina ya Rachel na ndo nafahamika.
Na hapa Dzaleka unashughulika na kitu gani?
Ya hapa Dzaleka nashughulika na masuala ya modeling au drama na music like queen video. Basi tu.
Okay, na modo, drama na kuwa video vixen, si ndio? Una experience ya muda miaka mingapi?
Miaka 7.
Miaka 7 kwenye hizo fani zote au kwenye kimoja moja kati ya hizo saba, hizo tatu ambazo umezungumza?
Yaani kwenye modo na miaka 7 pamoja na video vix vyote ni miaka 7 kwa sababu nimeanzia vyote kwa pamoja, lakini drama bado. Ya, ndo naendelea yaani naelekea mwaka inaelekea yani.
Ina maana una experience kwenye umodo na kwenye video, si ndio?
Ndio.
Sasa ni faida zipi ambazo umezipata katika miaka 7 kwenye umodo wako na kwenye video vixen?
Kiukweli mimi sijakuwa na faida yoyote. Yaani kujituma tu na kujitupatupa. Ya, ili maisha yaende. Ndio hivyo tu.
Na mpaka sasa bado unafanya?
Ndio nafanya.
Kama hamna faida, na kwa nini unaendelea na vifanya na hakuna faida yoyote?
Anaendelea kuifanya kwa sababu ni kipaji, ni kitu la career iko ndani mwangu. So naona nikikaa nyumbani nitaipoteza. Ndio kwa maana naendelea. Ya, naamini tu Mungu atanisaidia huko mbele, nitakuja kufanya vitu vikubwa. Ya, basi tu.
Sasa katika hayo miaka yako 7, changamoto zipi ambazo ulikutana nazo? Moja au mbili, unasema mimi kweli hata nikifikisha miaka 10 hizi siwezi kuzisahau, ziliwahi kunitokea katika maisha yangu.
Changamoto ni nyingi kwanza. So nilikuwa na changamoto ya familia kwanza. Wakati nilianza modeling na kwenye Vixi, nimetengwa na familia. Yeah. So nikakuja kuona like ni kipaji na hakuna gesi mimi nifiche kipaji changu. So ikabidi nikalishe familia chini niwaambie. Wakanisikiliza tu na kila kitu kikakuwa poa. Na vingine kuhusu kipato ndio hivyo naweza nikasema. Ya kipatikani kwa muda, like unaweza ukasema naweza nikaenda kushow, unatarajia utapata hiki, sio ndio hivyo.
Sasa nilikuona kwenye video ya B-Max, msanii na ile muziki wa Mona Lisa, na wewe ulikuwa kama video vixen kwenye ule muziki. Connection ilikujaje?
Connection ilikuja kwa sababu mimi nilikuwa nina urafiki na Face Pro. Sasa ndio mwenye amenipatia connection kwa sababu nimefanya muziki nyingi naye. So wakati alikuwa na edit muziki tulioifanza, mimi na kijana mmoja yupo Marekani tumefanya collab. Sasa B-Max naye alikuwa yuko pale, sinjo akataka akasema ya mimi nampenda huyu binti, nataka awe modo wangu. Yeah. Na ndio pale connection tukapatiana manamba ya simu na kila kitu kikakuwa sawa.
Na malipo ilikuwa kiasi gani?
Haikukuwa kubwa kiasi hivyo. Yani tumesikilizana tu, nisikose tu ya sabuni. Yeah.
Kama ngapi sabuni? 300
Hamna.
au 250?
15.
15,000.
Yeah.
Ndio alikupaga. Okay, na mwisho wa bei yako nasema mimi kweli ni hapa siwezi kuzidisha au siwezi kupungua. Ukichukuliwa kwenda kwa video vixen kwenye msanii wowote ule, huwa unakadiria pesa ngapi?
Like mimi nakuwaga nafuatana kwanza na muziki. Kama mwenye muziki atanivalisha, yani atanihudumia mimi kila kitu. Yani naweza nikampunguzia bei.
Lakini kama mpeke nitajihudumia, yani maana nitamuongezea bei. Ya, yani kuna waga ule anakuambia mimi sina chochote, nataka tusaidiane. Nataka tusaidiane kwa lipi? Nitakuvalisha. Oh, utanivalisha maana utanipatia 25. Oh, mimi peke nitajivalisha. Tunaenda ma 50,000. Ya, kwa sababu ule alikuwa ni rafiki wangu wa karibu, ndio maana nimemsaidia like friend.
Okay.
Yeah.
Na kwa sasa unatamani kufanya mziki na msanii yupi au kuwa video vixen wa msanii gani? Hapa kambini au nje ya kambi?
Hapa kambini
Moto unawaka.
hamna bana.
Nani? Nje ya kambi basi, Lilongwe, Mablanta ya huko. Nani unataka uwe? Haujatafuta wala unapendelea, yani intention yako nifike kwenye level fulani nionekane kwenye muziki wa msanii fulani.
Dream. Dream.
Kwa nini yeye?
Kwa sababu ndo yani msanii wa Malawi mimi nawaga nampenda sana. Napenda kuimba kwake na ndio maana naweza nikatamani hata mimi niwe video vixen wake pamoja na Zeze. Haya basi.
Ulishakawahi kuwafunza binti wenzako hizi shughuli hizi career za kuwa video vixen au kuwa modo?
Hapana, sijawahi.
Wenye kujitokeza wakakufuata, tunataka tu kama wewe.
Hamna shida na wafunza.
Walishaka kuwa?
Yeah.
Wangapi?
Ninao kwa sababu nina group. Yeah, nina group ya modeling, yani full swagger modeling. Na tunajifunza kuhusu haya maswali ya modeling. Yeah.
Ili ukipata yani mwanafunzi mpya, wewe unamcharge hela ngapi ili awe mwanafunzi wako?
Hamna, mimi sogea na mtaji. Yeah. Kwa sababu mimi natumika kwenye group eh. Na wakati shi tunafanyizaga mazoezi kule ku youth center. Sunday, every Sunday tunakuwa tuko pale. So tunafanya mazoezi, tunaona tu mtu anatutizama huko kwa nje huko. So wakati tumemaliza mazoezi anakuja vile, oh, nimependa gisi mlikuwa mnafanza na mimi ninapenda nijiunge. Tena tunampatia sheria za group kama vile na anajiunga, anakuwa mmoja wetu. Anaendelea na mazoezi.
Ya, vipi sasa kuhusu we, bado upo nje ya familia, unajitegemea, inakuwaje?
Ndio hivyo, mimi najitegemea mwenyewe pamoja na mume wangu.
Ina maana umeshaolewa?
Ya, nimeshaolewa.
Mume wako kukataza masuala ya kuwa modo, masuala ya kuwa sijui video vixen, kucheza kwenye ma video za wasanii, vipi hajawahi kukwambia achana navyo, mimi kila kitu nitasimamia?
Kwanza mimi namshukuru Mungu na namshukuru mume wangu kwa sababu ni mtu mwenye ananielewa, ameelewa kipaji changu. Ndio kwa maana hajawahi kuniambia hivi chochote about kustop hivyo vyote, hamna.
Una ushahidi?
Ya, na ushahidi.
Unaamini maneno yako?
Ndio.
Na maana hapa ni nyumbani kwako, unaweza kututia basi mume wako tumsikilize kwanza, kwa ni kweli au unazungumza kweli au ni umejitolea tu kwenye kichwa chako?
Hamna shida, naweza nikamuita.
Basi tuitie naye atuthibitishie.
Okay. Baby, you're welcome. Karibu.
Basi tusaidie kidogo tuzungumze na mmeo. Brother. Mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Shwari kabisa.
Ya, unafahamika kwa jina gani ndugu yangu?
Mimi nina majina mengi sana. Naitwa Jospa aka Zoom Production. Yeah, hayo ndio majina ambayo yanajulikana.
Haijakuwa mengi. Japokuwa wingi unaanzia kumbili.
Ndio yanajulikana hayo.
Ndio unajulikana.
Lakini yangu mimi ni mengi zaidi.
Hongera sana, unao ushakuwa na familia.
Ya, nina jiko.
La kuni la mkaa.
Jiko ambalo linaeleweka, mwanamke ndio jiko.
Ya, ametuambia kwamba yeye anafanya hizi kazi za modo kwa video vixen kwenye muziki za wasanii. Na akasema kwamba nashukuru Mungu wewe umelisupport hilo jambo. Wewe kama mume tuthibitishie kwanza ni kweli au ni ile tu kuziba pengo?
Kwa kweli hajadanganya. Ya, ni kweli.
Na ni kwa nini umeruhusu mkeo awe nafanya issue kama hizo zenye ziko nje ya familia? Yaani maana anaweza kacheza na wanaume, japokuwa atalipiwa ndio, ila kuna anaweza kacheza na wanaume huko pembeni, akaonekana kwenye medias, kwenye videos, kwenye shows. Ulipata moyo kiasi gani au imekuwaje mpaka uwe na ukomavu wa kiasi hicho?
So, unajua kila kitu yeye yataka moyo. Yeah. Na kama ilifika hatua ya kusema kwamba nilisupport kitu ambacho anachokifanya, nilikuja kuona kwamba kwanza mimi mwenyewe ni msanii. Unanielewa?
Na kama jinsi tulivyokutana, kila mtu aliambia mwenzake jinsi anavyofanya na kila anachokifanya kile, yani tuseme kazi anayoifanya. Ilikuja kuonekana yeye ni model, ya ni video queen. Vile yani mimi naye ni mcheza movie, unajikuta ni kama the same, ni kitu kimoja. Sasa siwezi nikamkataza aache modo afu mimi niendelee na mambo yangu ya movie. Inakuja kuonekana kwamba huo ni ubaguzi kwa sababu ni mwanaume ni mwanamke. Kamruhusu tu afanye kila anachojisikia kukifanya, lakini iwe kwenye maadili. Sio kila video ambayo inatokea mbele ya macho yake ndo anaweza kaifanya, hapana. Inabidi kwanza mimi mwenyewe nijue ni video gani ambayo anaenda kuishuti na anatakiwa ashuti karakta gani na ni mavazi gani ambayo atakayoivaa. Hivyo tu basi.
Sawa, sasa brother, mimi hapa hujaniweka vizuri kwa sababu kama japokuwa wewe ni mcheza filamu na kwa kucheza filamu kuna kucheza na wanawake, kuna zile scene au zile action za kudili na wanawake. Kwako wewe fresh, na yeye kuna hizo scene za kucheza na wanaume. Ina maana sasa akicheza na wanaume huko fresh na kucheza na wanawake fresh, ndio maana mmekubaliana au inakuwaje?
Ah, sio hivyo. Sio hivyo. Ya, unajua kwamba kuna kile ambacho kuna sini zile ambazo zinahitajika mtu acheze. Mfano, yeye ni mtu ambaye sasa hivi ameolewa. Unaona, aweza akajichukulia maamuzi kufanya kila anachojisikia. Na mimi vile vile nimeoa, nimeshakuwa na mke. Kwa hiyo hapo hivyo kuna kumeshakuwa familia mbili tumetengeneza, upande wangu na upande wake pia. Japokuwa tulikutana wote tuko master, kwa hiyo lakini kuna zile limit za kufanya kwamba huyu anaweza akacheza hichi kitu familia, unaelewa, kwa sababu kuna tofauti wa sisi na familia. Familia wataona ya kwao na sisi kama sisi tutaona ya kwetu, unanielewa? Sasa kama tumefika hatua ya kusema kwamba tunakubaliana, tumeoana wote ni master, lakini kuna zile limit. Mimi siwezi nikacheza kwenye sini zile ambazo zinaweza zikaonyesha kwamba hapana, hii si kweli, unanielewa, ambayo inaweza ikanipatia changamoto mimi. Hata siwezi nikamuexplain yeye akaelewa. Hata vile vile na yeye kuna vitu anaweza kafanya na akafanya vile, na mimi hata ni explain vipi nitasema sitoelewa. Kwa hiyo kuna zile sini ambazo zina zile uelewa mtu akaelewa na zile ambazo mtu aweza akaelewa kabisa. Yeah.
Ushawahi kumkatalia video ngapi asiendie akashoot?
Nimeshawahi kumkatalia video mbili.
Na sababu ilikuwa ni nini? Ni zile scene ambazo ulikuwa upendi au?
Hapana. Mimi mwenyewe nilikuwa siko sawa. Nilikuwa naumwa. Sasa aweza akaenda kushoot aniache mimi naumwa. Yeah, ndio ilikuwa sababu tu.
Ya, na wewe hapa unashughulika na nini?
Mimi hapa Yeah.
Kwanza sorry kidogo. Nyuma ya ufilamu, maana ushasema unafanya filamu. Kinyume na filamu unashughulika na kitu gani kingine?
Sometimes naweza kusema mimi ni mwanamitindo.
Yaani unashona.
Yeah, nashona.
Yaani uko fashion designer.
Kabisa.
Una design suti au za kike au za kiume?
Mimi mambo ya suti bado, lakini nashughulika sana mambo ya wanaume. Yeah.
Yaani suruali, shati.
Ya shati, suruali, sijui. Ya hivyo hivyo.
Na muda kiasi gani
Sasa hivi nina mwaka.
ndio umeanza kushughulika na hayo mambo?
Na mwaka. Yeah.
Sasa basi utanipatia ruhusa niendelee na maana ushatuthibitishia, mshakubaliana au sio?
Yeah, hamna neno. Yeah.
Ya ndugu mtazamaji, hapa tuko na modo wetu. Sasa tunaendelea na mazungumzo yetu. Ametuthibitishia kwamba fresh haina tabu, si ndio? Wewe unajisikia vipi ukipita mtaani unaambiliwa ndio yule tumemwona kwenye video, ndio yule anafanyaga hivi, wewe unajisikiaje?
Anajisikia furaha tu na mwenye bahati kubwa. Ya kwanza nawashukuruni nyinyi na nawapongeza sana kwa hatua hii mliokamata juu ya kuja kunitembelea leo. Ya, nawashukuru sana. Ndio.
Na sisi tunashukuru kutupatia muda wako.